Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Amini hilo mtu wangu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia saa 24 tu, muda wote ambapo tunakuwa tunaweka taarifa za kimichezo, basi mwanamichezo unakuwa unazipata ikiwa tu umefanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Pia unaweza kuniandikia kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na wale mabingwa mara nne mfululizo wakilitafuta na wakiendeleza ubabe kwenye kombe la msimu wa tano. Hapa nazungumzia Simba Sports Club, mnyama bingwa mwakilishi pekee kwenye kombe la kimataifa safari hii. Umeweza kushuhudia ukanda huu wa Afrika Mashariki, hakuna timu ambayo imeweza kutoka tofauti na wekundu wa Msimbazi kuwakilisha nchi yake. Simba anawakilisha Tanzania kwenye kombe la shirikisho ambako sasa hivi ndio mchezo inaendelea kwenye hatua ya makundi akitafuta robo fainali, ama nazungumzia 16, kumradhi, nazungumzia 16 bora ndio anaitafuta sasa hivi na sio robo fainali kama nilivyosema mwanzo. Hii ni 16 bora ndio anaitafuta. Kwa hiyo Simba leo hii majira ya mapema kabisa ameweza kuondoka kuelekea kule nchini Benin kwenda kuwavaa ASEC Mimosas, moja kati ya vilabu ambavyo wapo kwenye kundi lao, kundi namba D, na huu ndio utakuwa ni mchezo wa pili kutoka mwisho. Yani nazungumzia baada ya mchezo huu Simba atakwenda kukutana na mchezo mwingine ambao utapigwa pale kwa Mkapa dhidi ya USGN, na ndio atakuwa amefunga kibarua chake. Kwa hiyo Simba kwenye mchezo huu anahitaji kuweza kupata ushindi ili mchezo unaokuja kufuata aweze kuwa yupo kamili gado kabisa, fiti kali fiti, kuelekea kwenye 16 bora. Sasa Simba ameweza kutangaza kikosi chake kamili ambacho ameondoka nacho, kina wachezaji 24 ambao wamekwenda kule nchini Benin kuweza kutafuta alama tatu, pia kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa, Visit Tanzania, kwenda kung'ara kwenye kombe la shirikisho tena msimu huu. Sasa mimi nakusogezea orodha hiyo ambayo imeweza kutangazwa. Magolikipa ni Ali Salim, kuna Aishi Salum Manula na kuna Beno Kakolanya. Walinzi yani defenders, kuna Inoki Inonga, kuna Mohamed Hussein, kuna Shomari Kapombe kama unafahamu bora wake, kuna Joash Onyango, pia yupo Pascal CG Wawa, kuna Gadiel Michael, kuna Israel Mwenda, pia yupo Kennedy Juma. Huku kwa upande wa midfield yani viungo hawa basi yupo Rally Bwalya, yupo Mzamiru Yassin, yupo Sadio Kanouté, unaona bana, yupo Pape Ousmane Sakho mbabe huyu, goli lake pia limeweza kutangazwa kama goli bora kabisa la wiki. Wengine wanadai kwamba offside, lakini CAF wameliona na kuweza kulipa goli bora la wiki. Pia yupo Peter Banda, kuna Jonathan Mkude, kuna Tadeo Lwanga engineer mkata umeme, yupo BM3 Bernard Morrison, na kuna Jimson Mwanuke, Elasto Nyoni na Kibu Dennis. Upande wa mastriker Yupo Meddie Kagere MK14, pia yupo John Raphael Bocco na Medi na Chris Mushimba Mugal pia wamehusika katika sehemu ambayo watakwenda kuiteketeza Benin kwenye klabu kule ya ASEC Mimosas ambao watakutana na Simba Jumapili ya tarehe 20, ukiweza kushuhudia pale kwa Mkapa kipute kitapokwenda kuweza kupigwa. Weka maoni yako hapo chini. Kule kuna uwanja wa ASEC Mimosas ndio utapigwa, sio kwa Mkapa kama nilivyosema mwanzo, kumrazi. Ila weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.